Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mambo vipi? Kwa majina naitwa Abubakar Ahmed Abdallah Shatri from all the way Washington DC. Nipo hapa kwa miaka 20. Jina langu jingine la maarufu naitwa Mswahili Fulani, ambao jina la mitandao tunatumia katika Instagram, Facebook, YouTube. Tunatumia Swahili Villa, Swahili Villa YouTube ambayo tunatumia kwa jina la Swahili Villa. Na nia na madhumuni ya kuweko hapa ni kuambia tu kwamba tumecreate kipindi cha Share Your Story na Swahili Villa. Kwa hiyo kama kiingia, tumeanza kucreate almost like 2 weeks right now, na tunajaribu, tumepata vipindi kama vitatu tayari, tumeshapata watu ambao wameweza kushare story zao katika TV yetu ya Swahili Villa. Lakini tuna nia na madhumuni kuwa hapa tu ni kwamba tunaomba ushirikiano wenu, mshirikiane nasi kwa wale ambao wanajihisi wamefanya vyema katika jumuiya, katika society, katika community zetu hizi, tunaomba washiriki tu kama wako willing kutoa story zao. Kipindi chetu ni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa wale tunawakaribisha East African Community ambao wao East African Community, Kenya, Uganda, Rwanda, kama ambao wanaongea Kiswahili, basi unakaribishwa sana katika hichi kipindi ambacho sisi wenyewe tumecreate. Nia na madhumuni ya hichi kipindi ni kuwasaidia, kuwapa hope wale vijana kuanzia 18 mpaka kwenda mbele waliokuwa bado wanajihisi kwamba hawajatoka katika maisha. Lakini tumefanya hivi ili kushare story yako. Tunajua you struggle, umehangaika, umepigana maisha yako mpaka hapo ulipo. Kwa hiyo kila mtu ana story ya struggle yake, maisha yake mpaka akakuamuka pale ambapo yeye alipo katika maendeleo ambayo amepata na anaendeleza sasa hivi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho share your story, true story. Na watu wengi ambao wanajifunza kwenye true story, watu ambao wanajifunza kusoma vitabu kwa kusoma, watu ambao wanajifunza kutokana na kuangalia movies, na kuna watu ambao kusikiliza story ni kama hadithi. Naona kwa sababu hata katika vitabu vya dini tunajifunza kwa sababu ya mujibu wa hadithi zinavyotuambia mitume pamoja na history ambao wameziweka na tu Mungu ametuwakilisha sisi hapa ili tufuate ile historia kwenye mafamilia yetu, ni history. Kwa hiyo tunapotoa zile historia yako ya maisha yako ni kitu ambacho tunajifunza na tunapata hekima kutoka kwa wale ambao wametutangulia maisha. Kwa hiyo tunaomba tumkaribie sana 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 katika kipindi chetu. Kama uko willing kutoa story yako, basi karibu katika TV yetu ya Swahili Villa TV. Tuko tayari. Tunafanya interview zetu live katika ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook. Tunafanya. Hata ukitaka kuwa private tunaweza tukafanya vile vile, alafu tukakipublish kama utakuwa huna, kwa sababu kuna watu ambao hawana account ya Instagram na kuna watu ambao hawana account ya Facebook. Wao wameshatulia katika maisha yao, lakini kwa willing kutoa ile story, basi tunawakaribisha sana. Tunachohitaji ni ushirikiano wenu. Shirikiano bwana, tushirikiane. Hakuna kitu kizuri kama kushirikiana. Mnaposhirikiana ndio mnapotoka. Tunaposhirikiana ndipo tunapoiokoa hii East Africa nzima kwenye lugha ya Kiswahili, kusikiliza, kupambana maisha ili kukwamua wale vijana leo ambao bado hawajakuwa na nia na malengo mpaka kufika pale ambapo wanataka kufika. Kwa hiyo sisi nia yetu kuvishia zile story yako, kwa sababu tunaposhare tunakuwa tunajifunza kwa kile ambacho wewe amekukuta, kwa kile ambacho wewe unakishirikisha kwetu. Kwa mimi ninachokuomba tu ushirikiano, jamani, ushirikiano, wasanii, wachezaji mpira, kwa mtu ambaye yuko mapishi, mtu ambaye ame success kwenye kazi za mikono, ama handyman, whatever, engineering, whatever, pilots, captain, you have your story, come on please, tunakuomba tunataka story yako, kwa sababu sasa hivi wazee wenyewe wakitoa story na kwa kama nifundishe kwetu, napenda tuwasikilize. Hakuna kitu kizuri kama kusikiliza bwana, kama kusikiliza, lakini sasa kumpata yule ambaye atakaye kusikiliza. Kwa hiyo sisi tuko hapa tumejitolea kwa nguvu zetu zote, hali na mali, ili kutengeneza hichi kipindi cha Share Your Story na Swahili Villa TV. Kwa hiyo tunachoomba tena ushirikiano wenu, kwa sababu na huwa naingia sana katika Instagram, katika Na huwa kanaingia sana katika Instagram, huwa naomba baadhi ya wasanii, wachekeshaji wenye vipaji ambao wametoka naona wamepambana vyema katika society au community na wametoka na wanajua wametoka, basi huwa nawaendea wale na kuwaomba kwamba vipi tunaweza tukafanya interview. Kwa hiyo muwe willing to respond na kukaribia. Tunafanya live katika ukurasa wa Instagram live. Tunashukuru sana kwa wale ambao wamejitolea, Swahili Bites, Bigger Heart Zanzibar. Hii ni charity ambayo organization ambayo wanasaidia watoto kwenye elimu na afya, wamejitolea. Kuna stori zao pale. Kuna Abubakar Mikidadi ambaye ni mchezaji wa volleyball kutoka Zanzibar amejitolea kutoa story yake, na naomba pia mpitie msikilize zile story jinsi ambavyo walivyo struggle maisha yao mpaka akawa pale walipo. Kwa hiyo na wewe mmoja ambaye kama ume struggle katika maisha yako na uko willing kutoa story, basi unakaribisha sana katika kipindi chetu cha Share Your Story na Swahili Villa TV. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naitwa Abubakar Ahmed Abdallah Shatri kutoka all the way hapa Washington DC. Nawatakia siku njema. Peace.